Wakati nilitazama mwili wa Chira ukigongwa na gari, number one, the impact itself, hata kama umegongwa na side mirror, ukianguka utavunjika. So what did I do? Nilienda nikainua mikono ya Chira mara ya pili, nikaishika hivi kuangalia kwamba hakugongwa, hakuvunjika. Nikapindua pande ile ingine, nikaona hakukuwa na fracture. Nikashika vidole. Ulizeni wenye walikuwa na mimi juu nilikuwa namshika akiwa wanaona tu hivyo. Nikasema ni sawa. Na kama gari ilimgonga ikamkanyanga kichwa, lazima vitu tatu ingefanyika. Pua, hii pua ingepasuka, ingedislocate hata. Macho ingetoka nje because ukikanyangwa ukuwe pressed, lazima kenye kitu kama macho ingetoka nje, hata angekuwa na macho. Nikaangalia ubongo, nikaangalia ubongo imetoka yote nje, na ilitoka aje? Ubongo ilikaa kama imelipuka na juu. Accountability. Lakini accountability ya Rosso, I think Rosso said he doesn't need it. That's what I think Rosso said. Kama Truth Watchdog,
Yes. I hope unanisikia. Sijui ni nini nafanya hii account.
naweza kuchangia sahi pesa ya network.
I don't know whether I'm being reported. Nasikia tu nimetoka. Sijui ni kwa nini.
Okay, wacha niko add moderator so that nobody can bring you down. Ndio mwenye anakutusi hapo chini unamblock, sawa?
Oh.
So you are my G.
So unanielewa bro?
So sikiza.
Mhm. This is my issue.
So unaona Rosso amesema hataki accountability. Rosso alisema with 850,000 hataki accountability. Lakini ile pesa ingine ya Wakenya lazima ikuwe accountable for, accounted for.
Exactly.
So that one we will have to wait until vitu zikuwe organized. Let us stay out of the money so that the money should not bring attentions, isemekane tunataka vita kwa sababu ya pesa. Accountability, the and has been handed over to the people. Before handing over, watatoa ita nini? Watatoa accountability. Okay, New Hope, I will. Sawa. Mbona mnaniangushia Truth Watch? Guys, Truth Watchdog has never been my enemy. Truth Watchdog has never had a disagreement with me.
Sasa wataki ukweli bana. Watu wataki ukweli.
Aya. Truth Watchdog. Elewana, tunaweza elewana kwamba accountability ya pesa tuingojee mpaka wamalize kujenga, then we talk.
Yes. Yes, hapo niko sawa. Hapo niko sawa kabisa. But bro, niko na issue. Niko na issue.
Yeah, because right, yes.
I raised a flag. Upon raising a flag, I will assume wengi wenyu hamkuwa mmeona hizi images. Unajua ile tuseme 3D. Mnaweza kuwa mlionyeshwa side moja. Okay, assume that is what is there. But kuna images zenye zilitufikia after kusumbuana sana. And then we are like, hii accident, it should be questioned. Brother, mi nataka tu niambie tu kwa ukweli. Ni accident gani ama ni postmortem gani uletwa after msee ashazikwa? Haijawahi fanyika. Tinina, just tutumie hizi recent cases, tuache kusema ati yo hata nani. Tinina recently she was buried yesterday. Before kuwa buried, I think postmortem yake ilitoka either 3 days ama 2 days too, na ikasomwa publicly. Hawakuitisha michango, familia ilishughulikia matanga, kila kitu, na ikaenda smooth na story ikaisha. Lakini hapa mimi nikasema, mnasema Chira amekufa. Okay, yeah, amekufa tumekubali. Lakini hii kifo yake sioni kama ni hiyo kifo nyinyi mnasema. Kwa sababu gani? Kuna hizi image hamtaki si circulate, watu wajue ama wajijazie wenyewe, mtu ajifikirie.
Kama hii ni accident, ni accident of course. Na kama si accident, si accident pia. Wakakata hizo image. Then ukienda wakati ulikuwa unaenda site, nilikuwa nakuona mlikuwa uko na mtu fulani anaitwa Gideon. Gideon ndiye alikuwa mtu wangu wa grao. Kusurvey that area plus the stories we are being given by witnesses, kitu hai add up. Na ukiona witness plus the location, information anapatiana haifanani, hapo kuna swali. Either mwili ilidropiwa hapo ama hakuna accident iliyokaa hapo. This is what we call planted accident. Number one, huyo mtu wa nduthi alienda wapi? Okay, kuna witness huyo, sijui anajiita Wanyama ama ni Wanyonyi. Kuna huyo witness, lakini mtu wa nduthi alienda wapi? Mbona mtu wa nduthi hakuandikisha statement? Wewe umeona umebeba msee, alafu gari imekaa imemgonga. Kitu ya kwanza niko sure kama rider, na msijaribu kuniambia tu watu wa nduthi wananga akili, wako na akili. Kitu ya kwanza inakuanga kushika number plate ya gari yenye imegonga huyo msee. Ndio wasee usijaribu kukugeuzia ati wewe ndio uligonga huyo msee ama ulimwangusha ukatoka nduthi. So the first thing, huyo msee wa nduthi most angefuata ile counter, ashike number plate arudi nayo, hata kama atashika huyo ndere, arudi nayo aseme number plate fulani fulani, hii gari ndio ilikosia accident. Hiyo hakuna. CCTV footages za hiyo club wanasema mwisho alichujwa. Wacha tuseme anaweza kuwa alikuwa club nne ama tano, lakini hiyo club ya mwisho alikuwa, alafu immediate death. Mbona hizo CCTV hata ni kama familia ijaona? Tujue who is saying the truth. Is it the two, is it the lady na huyo msee wa nduthi ama Wanyonyi mwenye alienda kuandikisha statement? Nani ako na stori za jaba hapa? Mbona wakati tunauliza hii death hapo ndio tunakosana na watu, lakini michango iko sawa.
Okay, that's a point.
Nani alilipa bili ya Chira? Kwa sababu Chira alikuwa, wanasema Chira uko na simu mbili, hata kama ako na simu tatu ni zake. Huyu mtu mwingine alikuwa na simu ya Chira, ati anaitwa kwa club, anaitwa kwa police station, anaenda anarudi aje na simu home, simu ya mwenyewe. Mtu amekufa, ati unaleta simu. Kwani hiyo police station pia mapolisi walikuwa wamelewa ama nini? Si mtu anything Peter, acha nikwambie, hata kama ulikuwa na betri ya torch kwa mfuko at the time of your demise, hiyo betri inaendanga zote zinachukuliwaga for forensic, sijui nini nini. Sasa we unakujaje na simu ati unaonyeshana ndio hii simu, alafu unarudi na simu? Kwa nini? We ni family member z? How close are you with this Brian? Sisi ni mabeshte tu wa kukunywa. Mabeshte wa kukunywa, unatembea na simu ya mtu hivyo? Mtu mwenye amekufa, amekufa in a questionable way. Hamtaki tuulize hizo, mbona hamtaki tuulize hizo maswali? Lakini kuchanga mnataka tuchange kwa force. Na any person mwenye ako against mchango mnakataa. Chira akipiga picha na ule madam alikuwa na jacket. Jacket ya sijui ilikuwa ni kama grayish hivi, ilikuwa na ka grayish kulingana na kamera. Brown, something like brown hivi if I can remember. So akiingia kwa gari, hiyo gari yenye aliingia yenye wanasema alikuwa na madamu wawili, aliacha hiyo jacket ndani ya hiyo gari ama hiyo jacket ndio ilitumika kumfunga, wakamfanya venye walimfanya, wakamdamp, wakasahau jacket juu wameshikana mikono. Sasa hiyo jacket haifai kurudi sababu iko hapo na fingerprints. After that also there is something about, mtanisamea tu lakini ukweli, there is something about Baba Talisha, the statement yenye alipeana. Alisema ati akiita huyu mtu mwenye ako na simu ya Chira anakuja, gava na polisi wanaangalia na hajakataa kukuja. Sasa Baba Talisha alikuwa na contact aje huyu mtu, on what grounds? Unless mi sijui law, mnifunze leo. But my question is, Peter, Baba Talisha alikuwa ana act on whose behalf to contact this young man mwenye ako na simu ambayo iko kwa accident scene? Atileta simu, polisi wanataka kuona. Kitu ingine ati ita cause disturbance, toa line. Unatoa line kwa simu ya mtu amekufa aje? Kama nani? Wewe ni nani unatoa hiyo line? Mbona uitoe?
Why is it that you are hiding some kind of communications probably that would have been there? The immediate, tujue Chira alikuwa amebonga na nani hizi last moments, what was the communication in between, so that to make it easy, hata wakienda Safaricom to check those recordings, it will be very easy. This was the communication. Mbona mnasema like, who are you? The Changisha master. So you have all these things. We have to ask our questions, bro. Na si eti ni chuki, sio ni chuki. Tunajua if accidents occur, what happens is postmortem. The kind of damage that happened, the report ya daktari inakujaga. So that tuseme kama kutakuwa na compensation ya accident ya Chira, whoever was on the wrong, hata huyo mtu anahitaji hiyo kitu kujidefend against wanaitwa aje hawa watu wa insurance. Aseme sio yeye aligonga mtu akajaribu kurun. Huyu mtu alikuwa hivi na alikuwa hivi. This is the accident that happened, this is where it happened, this is the doctor's finding. So that Chira can get justice as mtu amegongwa na gari, the family ikue inaitwangwa aje? Nimesahau hiyo jina, lakini familia at least ishughulikiwe. Mbona hamtaki hiyo? Lakini kung'ang'ana kuzika, vitu mbili ndio zilikuwa very important. Kuchangisha na kuzika. Mkachangisha Roso venye mnasema ikakuwa ni aje? Tuseme tu ukweli Peter, tusiogopane, tuseme ukweli. Ikakuwa budget ikifanyika ni 850 inahitajika. Poof, 850 ikatokea. Watu wote mmeokolewa. Msichange tena, this thing has been catered for. Immediately kidogo kidogo, by the way, unajua Chira after one week alikuwa anakuja kwa shosho. Chira alikuwa anaambia nani huyo? Every one week anaendanga kuona shosho. Ni nani huyo akona hiyo record? Okay, sawa, Chira anaendanga one week. Chira alikuwa na plan nyingine. Na shosho hajaulizwa kitu hiyo saa. Chira alikuwa na plan nyingine, alikuwa anasema akikuwa successful atajengea shosho nyumba. So mchango iendelee kwa sababu 850 imepatikana na that was not the plan. Ati ipatikane haraka hivyo. So that is where the accountability question came from. Wase simeshachangisha do ya matanga. Why don't you stop at that? So tufanye shughuli za kuzika kijana. Mbona mnaendelea ati oh no, unajua alikuwa ajengee shosho nyumba. Shosho hajawahi kuja kwa mitandao akawaambia ako na njaa. Shosho hajawahi kuja kwa mitandao akawaambia nataka mnisaidie kujenga nyumba. Shosho ako na hustle yake kidogo alikuwa anafanya peacefully. Hata kama ni kidogo alikuwa anamtosheleza. Ndio maana hajadedi na njaa. Hajalala nje, hana rent arrears. Over sudden ako na rent arrears. Over sudden inafaa tumjengee. Hiyo ilikuwa inakujia wapi? Kajaribu kwa lato watu but watu ni nani? We love him, we love him, he deserves better. Hata akikula 1 million ni sawa. Sasa amekula, sasa ameenda tu kulewa kidogo pale Quiver. Mnaanza kucomplain. Why are you complaining? Si mlisema hata mita moja iko sawa?
Kwanza to the watchdog to start with, Baba Talisha hakunywi pombe, si mlevi, hakuwa Quiver na hakuonekana Quiver. Waliokuwa Quiver ni marafiki zangu, na mimi nilikuwa mmoja wa wale walikuwa Quiver.
Hey, Peter ongea poa bwana, unaongeaje?
Then number two, pesa. Number two, pesa alisema
Sawa sawa na rekodi sana. Una hang mbaya.
afanyi na hang ni network yangu ndio mbaya, sorry.
Fluffy nilichanga 14 bob. Nilituma 14 bob na inaniuma sana. We ina hang kabisa. Ati walikunywa 2 million. Wewe acha uongo bana. 2 million pombe ya 2 million unajua ni kiasi gani? Ama bundles zimeisha Peter?
Okay, wase tuendelee. As Peter comes back.
Haya,
Hapo uko sawa.
unanisikia sasa? Nilikuwa natengeneza network ya.
Hapo uko fiti. Uko poa, uko poa.
Thank you.
Ulikuwa una hang sana.
Now, kuna kitu nilikuwa nataka kueleza kwamba Baba Talisha haendagi club na halewi. Since I knew Baba Talisha mpaka leo.
Peter, to focus, to focus. Wachana na mambo ya pombe na pesa. To focus kwa death ya huyu kijana. Mimi nataka to focus kwa death ya huyu kijana.
Hiyo nataka turekebishe hiyo. Nataka turekebishe hiyo ndio kusikuwe na notion ya watu kusema Baba Talisha alienda kulewa. Si ni sawa? Ama kwenda alienda party. Alienda kwake kulala. That's one. Number two, mambo ya pesa kwa paybill. Ya paybill iliwekwa kwa paybill. Na ile ya Rosso amesema, hata mimi mwenyewe ameniambia kwa inbox. I chat Rosso. Rosso tunaongea na yeye. Ameniambia he doesn't need accountability. Let people say what they want to say. Bora alizikwa na pesa ilikuwa ya kumzika. Thank you. I think accountability ya pesa ya paybill itakuja kama nyumba imemaliza kujengwa. Ikimaliza kujengwa, tu Baba Talisha apeane breakdown. Si ni kweli? Now, something else, Baba. I think our topic should be more of the post-mortem results and the cause of Chira's death, because all of us are interested to know the death itself, the circumstances around the death. If we talk about money, people will say we are fighting for money.
Exactly.
So, to the watchdog, with due respect, let us leave Baba Talisha out of this. But when about postmortem, he can chip in alafu kidogo too, because he's not a part of the family members. Let us focus on getting to know before death and after death. Now, tell me, what's your thought about the Chira circumstance around the death?
Number one, it was wrong of all of you people who circulated the wrong image to Kenyans to believe that is what has happened. That was wrong of you. All of you, not just you, Peter, but all of you. Number two, all of you, the committee who are doing the fundraising and had come across Chira in person, you had known all the discrepancies that were going on. You should have come out to tell Kenyans, as we fundraise, we need thorough investigations because here haikai accident. You guys maintained silence. Mukachangisha tu na silence mpaka kuzikwa kwake. It is at this time that Chira ashaenda 6 feet ndio mnakuja kutuletea hizi vitu. While nikiwa hapa nikipayuka payuka, you are fighting each other. You are fighting each other, not giving us what is going on. Mbona hamtuambii mpaka saa zile nimerelease image ndio mmeanza kukua questioned? Mnajua vizuri an accident when it occurs, hiyo area inafaa kuwe area, inafaa ikuwe protected for some time. Hiyo inakuwaga tu normal. Ndio mapolisi wakuja wachukue ma information zao, kama ni ile mwili kuicollect, kuipeleka mortuary and any other thing that could be possibly hapo. That is the process. Kawaida yetu Wakenya siku hizi accident ikioka, hata jana ama ni juzi, I think ni juzi, kuna jamaa alikuwa ametoa kichwa nje ya matatu, gari kapita naye mbaya sana, lori kapita naye kamkata kichwa. Hizo picha zina circulate. Funny enough, picha za Chira, they are not circulating anywhere. Funny, that is very funny. Upon mimi kurelease image, video yangu ilipigwa hapo hapo, ilikuwa imefika 37,000. Why was my video reported? If I was saying the lies, then nika release the same image Telegram, nikafanya inaitwaje, nikafanya sketching ya the same, nika release hiyo naye amge, okay, sio wewe, lakini hawange pull down, wakashindwa kui pull down, kabidi niweke YouTube, niweke Instagram na niweke kila mahali. Then Kenyans started asking questions. Accident ikioka, msee ameuawa, Mbona hamtupatii information ya gari ilimgonga? Juu ingekuwa imeshikwa. Mkiangalia pale Chira aligongewa, I am sure ukiangalia the other side kuna lazima kuna ka CCTV anywhere. Anytime we are asking the death of Chira, that one is not supposed to be touched. Because it's not an accident for sure. It's not an accident. Peter, ulikuwa huko na uliona hata damu yenye iko hapa kwa hiyo jazi ya Emirates. Hiyo sio damu ya kuspat, sio damu ya kuspat. Tusidanganyane. Hiyo damu inakaa damu ya kupakwa. But mnataka tu tuchange. So the question is, mbona MC Chris hapa saa hii? MC Chris amefanya video, I don't know kama alikuwa anajua anarekodiwa. Amefanya video anasema when it comes to postmortem ni ya serikali na familia. Swali yangu ni hivi, mafans wa Peter, familia ndio ilichanga pesa? Hapana. Tuliambiwa nini kuhusu familia ya Chira na Chira relationship? Chira alikanwa na familia yake, hakuwa anatakikana. The only person that was close to Chira was Shosho. Nyinyi ndio mlichanga hizo pesa zote. Mbona the same amount isitumike kuchunguza who is behind Chira's death and why is it wants to be fixed differently, that it is not what we think, but it is rather an accident? Mbona hamtaki TikTokers wenye wali fundraise hiyo pesa?
No.
Mbona basi familia hainge fundraise?
I have a question. I have a question on the same.
Yes, bro.
I have a question on the same. Tell us or give us a pay bill that money is channeled to for investigation to start. Are we paying the police to do their work, or it is the work of the police to do that?
Bro, according to what you said, not me, according to media, what you've raised is about 7M. Si ndio? Hizo ndio vitu wamesema, sio mimi. So I'm not sure kama ni 7M ama ni 8M ama ni 6M, but you said it's over 5 million. That at least came from Baba Talisha. And he's the one in charge, na Shosho. So if so, a two bedroom house, sahi hata tukiongea inaenda 1.9 million, complete amount of money. Na sitaki kwenda mambo ya do, umesema tu focus kwa hii. But kama inaweza chukua 2M ama 2.5 at most, hii do ingine ikuwe channeled back. Haikukuwa ikuwe ya watu kujiendelesha kiuchumi, ilikuwa ya kusaidia problem, not to grow economy of the people. So the question is this: why don't we investigate who killed Chira? Because we know, wewe na mimi tunajua Chira aliuawa. Peter, sema ukweli. Tunajua Chira, watu wanasema ati oh, sijui anauza wapi hivyo. Mimi sijui about that. I have no proof of that. But for sure Chira aliuliwa 100%. Mbona hiyo tunaficha from, mbona tunaficha Wakenya ukweli? Mbona MC Chris anasema postmortem ilitoka ati itasomwa next week? Postmortem gani husomwa mtu akishazikwa? Ni ya nini? Inatusaidia nini? Postmortem is supposed to be read so that if there is any discrepancies according to the statements that were given at the police stations or the reports that the medics gave, kama kuna discrepancies, that burial can be stopped for further investigations. Sasa mkituletea postmortem after mtu amezikwa, itusaidie aje? Hata ya nani? Ya, what do you call this boy? Jeff wakati alidedi. Jeff hatukuona postmortem until tukapiga nduru, na wewe ndio ulikuwa mstari mbele wewe. Wewe ndio ulikuwa mstari mbele. Ilibidi amefukuliwa. Ilibidi amefukuliwa, brother. But that couldn't have been done if we don't come for justice. So there is no way tutakuwa tunaserve watu na two stories. Brother, kama tunataka kuwa honest in our actions, let us be honest. Let us not give Kenyans, tusijifanya watu wazuri hapa na tunajua kwa roho zetu sisi ni mashetani. Hata afadhali shetani mwenyewe. Tukienda hivyo Mungu anatupatia kazi, anaachilia shetani. Tukue watu real. Unalipwa pesa ya MC, unalipwa magifts hapa TikTok, lakini bado pesa ya michango ni tamu. You cannot miss that. Lazima ukuwe part of that. Eh? Tukue honest bana. Tukue too honest. If you know something is wrong, don't participate in it.
People were expecting me to set up the pay bill. Nianze kuambia wase, niaje wase tunachangia Chira nini nini nini. That is what I was supposed to do for sure. But kama mnadanganya watu from the ground, from the word go, I can't. That is how you're supposed to be. Peter, mimi wewe ni best yangu na ndakwambia ukweli. Bro, ulijua nini imefanyika. Umeniudhi sana Peter. Wewe ni best yangu na unajua. Na najua hata after hapa tunaongea. Ungesimama tu useme si participate. Tukuulize kwa nini uparticipate. Useme uko na usiseme ati oh nani ameuawa ama nini. Useme niko na maswali yenye haijibiwi. Wakati ulikuwa unauliza pale question behind the scene bro. Nini ilikuwa inafanywa? Sema ukweli, ulikuwa unalengwa. Wakati ulikuwa unauliza kuhusu death ya nani, auamini hii ni accident. Sema, ambia watu ukweli Peter, ulikuwa unalengwa na hiyo swali haikuwa inafaa kukuwa raised. How come the same family that imekuwa ikireject Chira ndio inakatalia ati postmortem result? Kwani si ni mafala? Wako interested na postmortem results lakini wana reject mtu wao.
To the watchdog. To the watchdog. If you have been watching me, if you have been watching my lives, if you have been watching my videos, my second video after Chira died, I said this, the DCI should get into work. Watu waseme tu hapo kweli kama naongea. I said the DCI should get into work. I have never stood against for injustices. I stood against injustices. Any person that comes out na lazima niongee. Lakini when the loud of money may be loud too much, mi nanyamazanga. Mimi nasema hivi, mimi bado narudia, nilipoenda kwa mochari, I am the person nilienda kumshika nikamgeuza kuangalia kama bruises ako nazo kwa mkono, nikangeuza pande nyingine, nikamuinua shati, nikamshika miguu mpaka daktari akaniambia muache. Nikamshika hiyo skull vile ilikuwa, mimi mkono yangu ilimshika, so I know. Na mimi after checking the body nilitoka nje nikanyamaza, sikuongea na mtu, nikaita Baba Talisha, nikaita watu wengine kama kina wenye walikuwa hapo kando, nikaita Obidandela, nikawauliza, have you ever checked as somebody that amegongwa na gari na mtu mwenye ameuawa kivingine? Wakaniambia no, sikujibu. Nikaja directly nikasema, endeni DCI, rudi kwa ground. Kitu ilifanya nisipige kelele sana wakati mchango inaendelea, sababu ni tatu. One day nimewahi mess kwa hii mtandao about mchango, na sikutaka isemekane Peter Kioi anasimamisha mambo ya Chira ndio ako interested na mchango ya pesa. That is number one.
True, true.
Sikutaka isemekane saa hii nyanya yake hana nyumba, kwa sababu ni Peter Kioi aliingililia. Nikanyamaza. Nilitaka iishe. Baada ya pesa kuchangwa, nilienda kwa group nikawaambia, kwa nini tusiende tungoje tutafute land ijengwe na Chira azikwe? Sababu ya mimi kusema hivyo, nilitaka kubuy time ya kuchunguza kifo ya Chira, lakini mimi nikaona, nikaambiwa no, Kikuyu haiendi hivyo na huwezi jenga nyumba kwa land mpya. Nikasema nikija kuisema kwa live TikTok nitaambiwa Peter Kioi uko na interest na pesa ya mchango. Nikanyamaza. Kwa hiyo komiti yote mimi ndio sikuwa na any job ya kufanya hapo na sikutaka. Do you know why? Nilitaka nifanye my own private. First question ilikuja kwa akili yangu ni marafiki wa Chira. Kuna tofauti ya rafiki na watu wenye mnakunywa na wao pombe. Mimi nikatafuta wale wanakunywa na wao pombe, nikaona wote wamelenga, wamehepa.
Nikatafuta ule msichana mwenye alikuwa karibu na Chira wakati alipiga sijui whatever. Nikaona pia yeye ni kama anatumika kama scapegoat, isemekane ni evidence, sijui what happened, sijui huyu alikufa hivyo. Mimi najua kitu moja, damu ya mtu haiendi. Lakini immediate friends wa Chira, what were their reactions? Na watu wananiuliza kwa nini unapiga Mwiti vita? Chris alinipigia simu kuniambia Mwiti, nasikia kwamba Mwiti nani Chira amefariki. Nikakata simu, nikachukua simu yangu nikapigia Mwiti, namba yake nakuanga na off head, nikaweka 0708872736 nikapiga, "Hello Mwiti, umesikia story ya Chira?" Alinijibu akasema yeye amekufa. Nilikata simu. Hiyo peke yake ikaniambia sawa. Kunijibu hivyo nikatulia. Nikasema nitaangalia reaction za marafiki wake. Nataka kujua marafiki wale walikuwa karibu watafanya nini. Walikaa, wakakaa, wengine walikuja mpaka siku ya mwisho ambayo tulikuwa tunaenda memorial. Lakini kuna mtu mmoja tu aliongea na nikairecord na nikaihifadhi, anaitwa Anne Mwangangi. Kama nadanganya, Mungu anaona. Alisema choose friends wisely. Nikajiuliza, friends na mtu kugongwa na gari, kwani mtu amemgonga ni friend? Kwani hii gari ilikuwa inaendeshwa na friend? Kwa nini alisema fear friends and choose friends wisely? There might be something that she has seen. Wakati nilitazama mwili wa Chira, ukigongwa na gari, number one, the impact itself, hata kama umegongwa na side mirror, ukianguka utavunjika. So what did I do? Nilienda nikainua mikono ya Chira mara ya pili, nikaishika hivi kuangalia kwamba hakugongwa, hakuvunjika. Nikapindua pande ile ingine, nikaona hakukuwa na fracture. Nikashika vidole. Ulizeni wenye walikuwa na mimi juu nilikuwa namshika akiwa wanaona tu hivyo. Nikasema ni sawa. Na kama gari ilimgonga ikamkanyanga kichwa, lazima vitu tatu ingefanyika. Pua, hii pua ingepasuka, ingedislocate hata macho ingetoka nje, because ukikanyangwa ukuwe pressed, lazima kenye kitu kama macho ingetoka nje, hata angekuwa na macho. Nikaangalia ubongo, nikaangalia ubongo imetoka yote nje, na ilitoka aje? Ubongo ilikaa kama imelipuka na juu. That's what is happening. Na ilikuwa imelalia wapi? Hapa. Nikajiuliza, hii gari ambayo inakukanyanga alafu kuna ngozi inalalia hapa ni gani? Na huku kwingine hakuna. Nikateremka chini kwa meno chini hapa meno hakuna na hapa kuna shimo hapo. Nikajiuliza, hapo ndo nilishtuka, lakini sikuambia kitu. Kulikuwa na shimo ilikuwa hapa, na mimi nikasema daktari akakuja hapa akaniambia stop touching the body, itaharibu forensic analysis. Nikanyamaza, nikatoka nje na kina Chicha, nikasema wacha ninyamaze. Meno za Chira karibu half hizi hazikuwa na hapa tena, ilikuwa imeangalia juu. Waniue wasiniue, mimi naongeanga ukweli. Wanipige wasinipige, mimi naongea tu ukweli. Nikasema kitu kingine, kama umegongwa na gari, hata kama ni instant, lami itakuchibua mgongo kama ni mgongo ulianguka nayo, na shati itaburuzika. Na kama uligongwa na gari na ni kichwa ilikanyangwa, damu inafaa kwenda out hivi huko, haigemwagika down you, itamwagika down you kama umeinama. Lakini kama ulikuwa umekaa hivi na umeokotwa ukiwa hivi, damu ingeendelea kuflow forward kwa lami kwenda hivi, lakini huku kwa shati damu ilikuwa imejaa.
Exactly.
Sawa. Hawa mimi nikasema Ni sawa. Je, nguo imeraruka? Nikampindua, nikaangalia, nikaona nguo haijararuka. Nikasema ni sawa. Nikajiuliza, hii gari ambayo ilimkanyanga masikio moja tu, kama ingemkanyanga ikamfinyilia hivi, hata kichwa hatungeona, tungepata Chira bila kichwa, because uzito wa gari ukipita juu yako unakuwa flat. Hata ukanyangwa na gari mguu inaweza kuvunja ukuwe flat, ishe. Now the why I raised alarm to Mwiti, it's not because namchukia, it is because ali break news akiwa wapi? First check the background of where he broke the news from. That Chira, I'm told Chira is dead. Look at the surrounding, look at the area. That's one. Mr. Waambia nini namaanisha, lakini nitawaambia tu mwende mkaangalie. Next, yeye ako Malindi na mtu mwenye aliambiwa kwamba Chira amekufa wa kwanza ni Baba Talisha. Who would give the first message? Who would give the first message kwamba Chira amekufa ni nani?
Baba Talisha.
Baba Talisha angepost wa kwanza.
Exactly.
Now, mimi sitaki kupiganisha watu, lakini nauliza swali. Mwenye alipigia Baba Talisha simu alichoose tu namba ya Baba Talisha kwa hiyo simu akapiga. Hakuchoose Mwiti, hakuchoose Tizian, hakuchoose Cheryl Gabriela because najua hawa watu wako na hizo namba zote. Alichoose tu namba ya Baba Talisha akaamua wache nipigie Baba Talisha. Hapo ndio ninanyamazia mpaka saa hii. Juu huyo mtu hakuona namba ya nyanya yake. Na inasemekana nyanya yake alipiga simu hiyo asubuhi.
Hey. Peter, nilitry kuconvince watu. Unajua mimi nikienda hapo nilijua nitaleta attention yenye takikani kwa sababu apparently nilikuwa against michango. Wakati nilienda hapo, hata before ni post the images zile za ukweli, najua uliwatch video zangu, niliuliza the same thing. Jamaa hajavunjika, hakuna hata ile scratch moja ya nyasi ama lami, hakuna. Mwili iko intact. Wananiambia ni accident. Na by the way umesema kitu sikuwa nataka tuseme kwanza. Nilikuwa nataka itoke kwa hiyo postmortem. Ndio wakikataa tuseme hii shimo ya hapa hii ilikuwa inaenda wapi huku, ndio hapa ibaki. Ni hapa tu by the way. Guys, I'm telling you the eyes are still intact. Hiyo mwili kafukuliwa sahihi, hata kama macho zimeoza utapata macho bado zote mbili ziko. Ndio hii mapua ionekane ni kama ilipigwa. That is just a fixation. I'm telling you the truth. So I was like, hata kama ni kioo, sikuwa nataka useme hii hole hii. Nilikuwa nataka unyamaze tu, tungoje hiyo postmortem yao yenye wanasema wataisoma. Hiyo tu ndio kitu mimi nangoja. Alafu sisi tu release the other images. Watuambie postmortem yao ni daktari mgani alienda akaangalia hiyo kitu, alafu hizi images mtuambie kama pia ni Chira mwingine. Mimi nimewatolea image moja tu peke yake, one, but I was there. Everything was intact, mpaka trouser. Ati wewe umeraruka hivi umesukuma chini, nothing.